Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Yo, mambo vipi ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Abdulaziz Vlogs, karibu tena katika channel hii nikusogezea mambo ambayo yamehappen katika kampeni ya Rais wa Tanzania, namzungumzia Dr. John Joseph Pombe Magufuli alipokuwa Arusha. Ikumbukwe siku ya leo ni siku ya tatu sasa yupo jijini Arusha akiendeleza kampeni na akiendelea na msafara kuendelea kuelekea katika mikoa mingine ambapo bado anafanya kampeni. Kumbukwe zimebaki siku chache kufanya uchaguzi. Of course mwaka huu katika hii mikoa kama vile Arusha pamoja na Moshi imeweza kuonekana kuwa na mwitikio mkubwa sana kwake ukikompea na miaka ambayo iliyopita, kwani inaonekana kwamba kumekuwa na mwitikio mkubwa sana wa watu kujitokeza kwenda kumsikiliza rais anasema nini katika kampeni zake. Sasa katika video hii nataka nikusogezee mawili matatu ambayo yamehappen katika kampeni ya Rais wa Tanzania, tukianza na hili la train. Lakini kabla ya kuupdate, hakikisha unabonyeza hiyo button iliyoandikwa na subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Hivyo tu utakuwa kwanza kupata matukio mbalimbali yatakayotufikia. Bana, kuhusiana na treni hivi leo siku Rais wa Tanzania alipokuwa jijini Arusha akiwa amezindua safari za kutokea Dar, Tanga, Moshi hadi Arusha. Safari ambazo zilikuwa zimekufa ndani ya miaka 30 kumbukwe. Lakini siku ya leo sasa Rais wa Tanzania ameweza kuzindua rasmi treni ambayo itakuwa inafika hadi Arusha, treni itakayokuwa ikibeba abiria pamoja na mizigo. Lakini katika uzinduzi huo sasa Rais wa Tanzania aliweza kufunguka mengi, lakini kabla ya kupeleka huko ni kusogezee haya ambayo aliyasema Rais wa Tanzania. Lakini moja kati ya mambo ambayo Rais wa Tanzania aliweza kuyasema ni kwamba aliweza kufurahishwa kufika katika ile stesheni ya treni pale jijini Arusha, na aliweza kusema mambo mawili matatu. Sasa nikimnukuu hapa Rais wa Tanzania anasema kwamba leo nimefurahishwa sana kuja hapa stesheni ya Arusha kuzindua usafiri wa reli kutoka Dar es Salaam, Tanga, Korogwe hadi Arusha ambao ulikuwa umesimama kwa miaka 30. Miundombinu ya usafiri ni kichocheo kikubwa cha ustawi wa shughuli za kiuchumi ikiwemo utalii, biashara na kadhalika. Akaendelea kusema kwamba ukosefu na ubovu wa miundombinu ya usafiri ni kikwazo kikubwa cha ustawi wa shughuli za kiuchumi. Tafiti zinaonyesha ukosefu ama ubovu wa miundombinu ya usafiri inapunguza pato la nchi la Afrika kwa 2% na kuongeza bei ya bidhaa kwa 40%. Kufufuliwa kwa reli hii itapunguza bei ya bidhaa kwa nchi. Kadogosa ameeleza hapa ni kwa namna gani kufufuliwa kwa reli kumepunguza gharama za usafiri. Sambamba na kufufua reli hii, tumepanga kununua mabehewa ya kuvaa mazao ili kurahisisha usafiri wa mazao ya bustani. Pia vile vile mara baada ya kuzungumzia hilo, Rais wa Tanzania pia vile vile aliweza kuzungumzia swala la ubinafsishaji. Kumbukwe kwa miaka iliyopita, miaka kadhaa hivi, miaka 30 iliyopita, treni hii iliweza kubinafsishwa na watu kuweza kujichukulia yao, lakini sasa Rais wa Tanzania aliweza kutoa onyo katika swala hilo akisema kwamba acheni kubinafsisha. Nikimnukuu hapa Rais wa Tanzania anasema kwamba mimi sitokuwa rais wa maisha, lakini natoa ujumbe kwa ambao watakuja katika maisha ya leo na baadaye. Hii iliwe fundisho hata nchi zilizoendelea mashirika yao ya reli hawajabinafsisha. Ibaki kuwa ndani ya serikali na hudumu itawafikia wanyonge. Akaendelea kusema kwamba hili liwe fundisho kwetu wa Tanzania na vizazi vya baadaye kwamba kubinafsisha reli, meli na ndege ni dhambi kubwa. Hili shirika la reli tulibinafsisha, wakawa wanachukua mabehewa yetu vichwa wanapeleka kule, wafanyakazi wakawa washwakazi, tumejifunza. Akaendelea kusema kwamba niombee viongozi wenzangu serikali, tusikubali tena kubinafsisha vitu vya msingi katika nchi. Tulibinafsisha ndege zote zikaisha, tumekuja kuanza upya. Tukabinafsisha reli, tumekuja kuanza upya. Kulikuwa na meli zilizoachwa na baba wa taifa, leo hii hazipo. Na hayo ndio aliyosema Rais Magufuli katika kampeni yake alipokuwa anazindua reli ambayo itakuwa itatoka Dar es Salaam hadi Arusha. Basi ili kujua mengi, kisha unabonyeza hiyo button iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Hivyo tu utakuwa kwanza kupata matukio mbalimbali ambapo yatakuwa yakitufikia. Nikuone katika video nyingine. Asante.